Baiya, pole kwanza kwa kukusumbua kutoka Zanzibar kuja kufuata mchezo, lakini mwisho wa siku leo mchezo umeahirishwa. Mimi tuzungumze tu mambo mawili matatu. Wewe ni mdau mkubwa wa mchezo wa pool table, lakini umekuwa ukiona mwenendo wa mchezo wa pool table hatua kwa hatua. Pengine kwa mtazamo wako mchezo wa pool table unauonaje, wapi tunaelekea?
Nashukuru Mungu, sema nashukuru Mungu kwamba tunakoelekea tunaelekea vizuri, lakini sema tu ndo hizi changamoto ndogo ndogo zinazotokea zinatakiwa zitatuliwe ili zipate kutokea nini, maana tukisema tu kama kuahirishwa game kubwa kama hii ni kurudisha pool table nyuma kidogo. Hii ni kurudisha nyuma kidogo, ilikuwa natakiwa kuelewana tu na mchezo ungechezwa.
Okay, lakini mwenendo wa ushindani unautazamaje? Umekuwa kwenye gemu muda mrefu, ukiangalia tulikotoka na hapa tulipo, mchezo unautazamaje? Ushindani ukoje?
Ushindani ni mkubwa. Ni ushindani ni mkubwa, na nashukuru Mungu zaidi kwamba bosi wa Qmaster ndo kazidi kuleta uhamasa na yani kwa ufupi nimefurahi. Yani kwa ufupi nimefurahi sana kwamba kuwaleta wachezaji wakubwa na kuwachangamsha wachezaji wetu wa ndani. Na mimi nashukuru kwamba wachezaji wameshaanza kuchangamka kwamba bana tumemwona nani huyu ndugu nani alicheza naye Janja juzi, Kasozi, Amecheza naye vizuri na tuliona anacheza na Dula game mbili.
Kasozi, yes.
Nashukuru na mimi nimeona kwamba kuna mvuto wake, nikasema nilivyoona kwenye nani kwamba anacheza na Janja, nikasema ngoja na mimi jisogee nije niangalie.
Tukiangalia upande wako pengine visiwani huko, hali ikoje ya mchezo na pengine matarajio yenu yakoje?
Hali ya mchezo wa Zanzibar ni bado, japo niko katika hali yani nahamasisha sana, ila kila nikijitahidi wito ni bado ni mdogo, ila najitahidi kadri ya uwezo wangu, nitapofikia tutajua. Ndio maana sababu hata pool table mimi nilikuwa nazo mbili, sasa hivi tatu, sasa hivi ishakuwa nne, maana kesho kutwa inaletwa. Kwa hiyo wapo wanakuja, ndio maana nikaongezeka pool table zikawa nne, ili nizidi kuhamasisha na kuweka changamoto hata zawadi ndogo ndogo, ili watu wapate kuvutika, ili upate kuamsha.
Mimi ni kwanza nikutake radhi kwa kupotezea muda wako kutoka Zanzibar mpaka bara kuja kushuhudia mchezo, na mchezo wenyewe mwisho wa siku haijawa jinsi ilivyokuwa inatakiwa.
Muda. Ndio. Haupo. Sahi. Hamna shida, ndio changamoto yenyewe.
Naam, shukrani sana.
Nashukuru na changamoto yenyewe.
Asante sana.
Asante.
Huyo alikuwa ni mdau wa mchezo wa pool table kutoka visiwani pale Zanzibar, Baiya. Ni mdau wa siku nyingi sana wa mchezo wa pool table. Alikuja mahususi kuja kutazama mchezo baina ya Melkizedek Amadeus na Joseph Kasozi kutoka Uganda, lakini mwisho wa siku kilichojiri ndo hiki, mchezo leo jioni ya leo haujafanyika baada ya mawasiliano ya sitofahamu ya hapa na pale ambayo yamepelekea mchezo huu kutokufanyika. Kituo kinachofuata ni The Snipers ambapo mchezaji Joseph Kasozi anataraji kucheza na Jackson Steven. Jackson Steven pia ni mchezo ambao watacheza home and away. Tunaanza na Joseph Kasozi atamfuata Jackson Steven kwake, lakini mwisho wa siku Jackson Steven atamfuata Joseph Kasozi. Ni michezo miwili ambayo pia tunataraji itavuta hisia za mashabiki nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Tuendelee kufuatilia Spoti TV ambayo itakwenda kukujuza hatua kwa hatua ni namna gani burudani hizi zitakwenda kukufikia wewe mpenzi na mtazamaji wa Spoti TV.